Ya tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2025, Jeshi la polisi lilianza msako na doria ndani ya ziwa Victoria katika visiwa vya Yozu, Nyamango, katika visiwa vya Soswa, katika maeneo ya Kanyala na maeneo ya Mbugani katika kata ya Bulyaheke ambayo ipo katika halmashauri ya Buchosa. Misako hiyo imefanyika katika kwa Mwanza, hususan katika wilaya hii ya Sengerema, ikiwa inashirikisha askari kutoka vikosi mbalimbali vya jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza. Ni katika misako hiyo tumeweza kuwakamata jumla ya watuhumiwa 115 ambao wanatuhumiwa kwa makosa mbalimbali ya kijinai. Makosa hayo ni pamoja na makosa ya wizi, uvuvi haramu na ili kosa la wa kuishi nchini pasipo kuwa na uhalali, yaani tunasema wahamiaji haramu. Hawa watuhumiwa wanahisiwa kuwa ni wale waliotoka nchi za jirani, wamekuwepo, wameishi katika maeneo ya visiwa hivyo wakidhani ni sehemu ya maficho pasipokuwa na uhalali. Lakini pia tumeweza kukamata watuhumiwa 12 kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Hawa wanachunguzwa kwa matukio mbalimbali ya kihalifu, wamefunguliwa jalada la uchunguzi. Makachero wetu wanaendelea kuwahoji kutokana na vitendo vyao mbalimbali vya kihalifu ambavyo wamekuwa wakivifanya katika visiwa hivyo na katika fukwe za ziwa Victoria upande wa wilaya ya Sengerema. Tuliweza kuwakamata watuhumiwa 42 kwa tuhuma za wizi wa samaki ziwani, wenyeji wanaita uhengaji. Tumeweza pia kukamata watuhumiwa watatu kwa kupatikana na nyavu haramu aina ya timba. Tumeweza kukamata watuhumiwa wawili kwa kupatikana na bangi. Tumeweza kukamata watuhumiwa 16 kwa kujipatia kipato kwa njia za ukahaba. Watuhumiwa watatu wamekamatwa pia kwa kukiuka masharti ya leseni za biashara zao. Hawa walikuwa wakiendesha biashara ya nyumba za kulala wageni, guest house, lakini pia na bar pasipokuwa na vibali vinavyotolewa na idara za biashara kama matakwa ya kisheria yanavyotaka. Tumeweza kukamata vijana 12 kwa tuhuma za kucheza kamari. Watuhumiwa wanne wamekamatwa kwa tuhuma mbalimbali za makosa ya kujeruhi. Wanaendelea kuchunguzwa kutokana na majalada yaliyofunguliwa, na hawa baada ya kufanya matukio ya kujeruhi walikimbia na kujificha huko visiwani wakifikiri kwamba hawawezi kupatikana. Kwa hiyo majalada yao sasa yamefunguliwa na uchunguzi wa kasi unaendelea ili waweze kuchukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Lakini pia tumemkamata mtuhumiwa mmoja kwa kupatikana na pombe ya moshi, yani gongo, na tumekamata mtuhumiwa mwingine mmoja kwa mambo haya ya kumtaja mtu mchawi, kusingizia watu wengine ni wachawi na hivyo kusababisha taharuki kubwa kule visiwani, naye amekamatwa. Lengo la misako na doria hizo ililenga kuzuia, kukamata na kuwafikisha katika vyombo vya sheria watuhumiwa makosa mbalimbali ambao wameshukiwa, ambao tulipata taarifa zao kwamba wanajihusisha na uhalifu, ili waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Katika operesheni hiyo pia tuliweza kukamata vielelezo mbalimbali. Vielelezo ambavyo tulivikamata ni mitumbwi 6 ambayo haina namba za usajili, ambayo mitumbwi hiyo inatuhumiwa kuhusika katika matukio ya wizi wa mazao ya uvuvi. Tumeweza kukamata mashine moja ya kuendeshea boti. Mashine hii tumeishikilia kwa sababu inatuhumiwa kuwa imepatikana katika namna ambayo si halali, Umiliki wake una mashaka. Kwa hiyo tunachunguza, na pengine kupitia tukio hili wale ambao katika maeneo yetu wameibiwa mashine basi wajitokeze kuja kuangalia hii wakati uchunguzi wetu ukiendelea. Tumeweza kukamata pia nyavu haramu ambazo haziruhusiwi kufanya shughuli za uvuvi katika ziwa. Hizi ni vipande 1500 kwenda kuzionyesha. Hizi ni aina ya timba, kitaalamu wanaita monofilament. Tumeweza pia kukamata bangi kilogramu 5 na pombe haramu ya moshi lita 30. Ziko hatua mbalimbali ambazo tumekushachukua juu ya washtakiwa. Wengine wameshachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Miongoni mwa watuhumiwa hao 115 niliwataja, watuhumiwa 31 tayari wamefikishwa mahakamani, ambapo watuhumiwa 11 wamehukumiwa kwenda jela miezi 12 baada ya kupatikana na hatia. Hawa ambao tayari wamekwisha pata stahiki yao, wamekwisha pata haki yao ya kwenda kutumikia jela. Hawa ni wale waliokuwa wanajihusisha na vitendo vya ukahaba. Hawa tayari wameshakutana na mahakama kule, tayari wameshaadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Watuhumiwa wengine 81, taratibu unaendelea kukamilika ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, katika operation hiyo tulikuwa tunakwenda katika ukamataji wa makosa, lakini hatukusahau utekelezaji wa mkakati wa jeshi la polisi wa kuzuia uhalifu ambao ni kuishirikisha jamii. Tuliongozana na dawati la uelimishaji ngazi ya mkoa likiongozwa na afisa polisi jamii wa mkoa, ambao kazi yao kubwa pia ilikuwa ni kufanya uelimishaji kwa wananchi namna ya kuzuia uhalifu katika maeneo yao kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, lakini kuwataka wakazi wa maeneo hayo kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi, wananchi wenyewe wakishirikiana pamoja na viongozi katika maeneo husika. Tulielimisha swala hilo la uanzishaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi katika ngazi ya vijiji, katika ngazi ya kata, katika ngazi ya vitongoji. Na tuliwaeleza kwamba endapo vikundi hivyo vitaanzishwa, basi jeshi la polisi kupitia wakaguzi wa kata waliopo katika maeneo hayo watakuja kwa ajili ya kutoa maelekezo na kuwafundisha namna ya ulinzi salama. Elimu hiyo imeweza kutolewa katika visiwa vifuatavyo: kisiwa cha Ikulu, kisiwa cha Chemagati, kisiwa cha Chembaya, Zilagula, Mchangani, kisiwa cha Ntama, kisiwa cha Soswa, kisiwa cha Nyamango, kisiwa cha Yozu, kisiwa cha Nyanzuni, kisiwa cha Bihira, kisiwa cha Ito na kwenye miaro mikubwa kabisa ya Itabagumba, Kaunda na Kanyala. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza linawashukuru watu wote waliotoa ushirikiano wa dhati hasa katika kutupatia taarifa zilizotusaidia kukamata wahalifu mbalimbali katika operation hii. Sambamba na hayo, wako washukiwa wengine ambao operation hii ikiendelea walifanikiwa kukimbia. Na nilitoa maelekezo kwamba watuhumiwa hao wajisalimishe mara moja kwa jeshi la polisi ili waweze kuhojiwa. Ninarudia tena kutoa wito kwamba wale wote waliokimbia katika maeneo ambayo tulifanya operation, na kwa sababu wanafahamu kwamba tunawatafuta kutokana na uhalifu wao, natoa tamko kwamba Wajisalimishe kwa jeshi la polisi mara moja ili waweze kuchukuliwa hatua. Operesheni hii ni endelevu, hatutapoa mpaka wahalifu wote wakamatwe. Narudia tena, hatutapoa mpaka wote wametiwa mbaroni na wamechukuliwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu.
Mnaondoka.
Mimi nawapongeza sana sana tena. Wamefanya kazi ya kuelekea watu jeshi letu la ndio. Jambo moja. Kila mtu akifika kama uliharibu basi kazi ya kama ulifanya vizuri basi uongeze zaidi kuliko fanya vizuri. Mimi natoa tena grace period. Jumatatu. Grace period siku ya Jumatano ndio kipindi cha huruma. Na sasa hivi sio hapa tena. Na nyinyi waambieni mko hapa. Mimi sijawahi kutangaza kitu nikashindwa. Yaani sisi tumeenda tumelala huko tumeumwa na mambu kule tunakula vyakula vya kutuletea kipindupindu alafu mtu aje kuripoti kwa sababu gani? Who is he? Eti mzee. Sana. Wewe nyumbani kwako umetoka lini?
Tarehe 15.
Halo wazee. Waambie waache kututania tania. Haya, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Basi tumemaliza.
Bwana chukua.
Yes, nyanyua, nyanyua. Waonyeshe. Uchunguzi unaendelea. Humo tumesema hii ndio gongo. Katika taarifa yangu pia nimeeleza tumekamata bangi. Fanya gungu hapo nyuma. Unaweza kuona hii bangi hii imeshaandaliwa tayari kwa ajili ya matumizi ya uvutaji au matumizi mengine ambayo hayaruhusiwi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tumeikamata pia ikiwa tayari inaelekea sokoni. Pengine ingeweza kuingia na kununuliwa na wavutaji, ingeweza kuleta madhara makubwa sana kwa vijana. Kwa hiyo tumeweza kuikamata pia. Mtambo huo ni mtambo unaotumika kwa kutengenezea pombe haramu ya moshi ambao tumeweza kukamata. Timba ndio ndio ndio. Habari hizi nyavu kwa mujibu wa taratibu haziruhusiwi kufanya uvuvi katika ziwa Victoria kutokana na saizi yake. Zimekatazwa kwa mujibu wa sheria kwa sababu zinavua samaki wadogo na kuharibu mazalia ya samaki. Zinaitwa timba, zimepigwa kabisa marufuku. Baadhi ya wavuvi wasiokuwa waaminifu wameendelea kuvua kwa kutumia nyavu hizi. Tumeweza kuzikamata na watuhumiwa wamekamatwa. Kutokana na tukio hili pia tunaomba wenzetu wa idara ya uvuvi kuongeza operation katika ziwa, na sisi tuko tayari kushirikiana nao ili kwa pamoja.